Watazamaji wa KTV, naomba kama mnavyomwona Haidary ananihitaji mimi kwa muda wote, na mimi sina kazi, sina kibarua, ni muda wangu mwingi nakaa na Haidary. Kwa hiyo naomba watazamaji wa KTV mnisaidie,
Yupo kwenye.
Wahenga husema hujafa hujaumbika. Mtazamaji wa KTV TZ Online, msemo kama huu na mingineyo kama vile Allah si hotahe ila Allah rizkahe humaanisha mengi yenye maana na yanayofundisha katika hii dunia. Ila tambua kuwa hapa tunapita tu na marejeo yetu sote ni kwa Mwenyezi Mungu. Mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Sauda Kasim Ngenje, mkazi wa Mbagala Kuu, amepata mkasa wa kukimbiwa na mumewe kisa kuwa mtoto wake anasumbuliwa kwa muda mrefu sana na maradhi yasiyoambukiza. KTV ilifika Mbagala Kuu wilayani Temeke jijini Dar-es-Salaam na ilimtembelea mama huyo.
sina mtu wa kunisaidia. Babake Haidary hanisaidii kwa chochote, na yeye anaishi Ifakara. Kwa hiyo mimi nipo mimi tu pamoja na mwanangu. Naomba Watanzania, Waislamu wenzangu, Wakristo, nisaidieni sababu sina chochote.
Ni takriban miaka 12 sasa tangu mtoto huyu Haidary augue saratani, kama ambavyo mama wa mtoto huyu anavyosimulia jinsi maradhi hayo yalivyompata mtoto wake.
Naitwa Sauda Kasim Ngenje, mtoto wangu anaitwa Haidary Bonge. Nilimzaa Haidary 2007 tarehe 14. Nilivyomzaa baada tu ya muda wa siku 3 Haidary akaanzaga kuumwa ugonjwa wa kitoto ambao ulipelekea mpaka tukarudi tena hospitali kwenda kulazwa. Haidary ile hali ilienda ikatulia kidogo, lakini tangia hapo Haidary akaanza ni mtu ambaye anayeumwa umwa. Haidary alipofikisha mwaka na nusu, Haidary akaanza kubadilika ngozi yake ikawa inapauka kama kipupwe. Mimi ile hali ikanitisha, ikabidi nirudi hospitali kwa sababu tayari Muhimbili akawa na faili lake. Na tulivyoenda Muhimbili wakaniambia kwamba Haidary mwanao ana ugonjwa unaitwa Xeroderma pigmentosa, yani ni albino mweusi, na mtoto wako haruhusiwi kuishi nje, yani maisha yake yote anatakiwa kukaa ndani, akae ndani akiwa amevaa suruali ndefu na t-shirt za mikono mirefu pamoja na kofia. Hapa alipo, kutokana na ugonjwa ulivyomtesa kwa kipindi chote, Haidary ilifikia hatua akatolewa macho. Ina maana Haidary hapa sasa kwa sasa haoni na ni kipofu kama mnavyoona, macho yote hana, na ili hapa ni ana uvimbe. Huu uvimbe ndio umesababisha kuwa na kidonda kikubwa mpaka nipeleka kuwa na shimo katoboka kabisa. Haidary tunatibiwa Muhimbili, kliniki yake ipo kule, huwa tunaendaga kila baada ya miezi 3. Na dawa zote za kansa ameshapewa kama chemotherapy na kupigwa mionzi.
Lengo la KTV ni kukukumbusha wewe mtazamaji wetu kuiangalia vyema dunia hii tunayoishi sambamba na kuithamini jamii yetu inayotuzunguka.